Ben! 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 What's the meaning of this? Mbona unanifanyia hivi Ben?
Umefata nini ofisini mimi?
Kwangu unakosa nini Ben? Siku tatu hujakuja nyumbani, upo kazini. Hizi ndio kazi unazozifanya Ben.
Na wewe umekosa nini nyumbani mpaka unifate kwa ofisi?
Shut up! Unaongea nini Ben? Unaona mimi nataka pesa yako?
Unasubutu kunipiga mimi kofi?
I'm here for you and not your money.
Unasubutu kunipiga mimi kofi, sio?
You deserve more than that.
Tutapambana nyumbani. Tutajua dume nani kati yako na mimi. Wakati wa kuja huku mimi nilikufuata. Haujui njia uliokuja nayo, sio? Nikuonyeshe njia.
Oh, nisamehe.
Na kuomba simama. Simama, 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 simama. Simama. Hapa kwangu nilipokuambia muda umeenda, nikakwambia jiangalie. Wewe unafanya mambo ya ajabu ajabu. Na hizi maleso maleso zako. Tuhela. Tafuta kwa kwenda. Hapa kwangu ndio no, ndio mwisho na usiwahi kanyaga tena hapa. Wapi? Hero. Wewe Masai. Hebu kuja toa mtu nje. Na ole wako utakapomruhusu avuke hiyo geti tena kuingia sehemu hii, mtaondoka pamoja. Jihesabu, kazi imekwisha. Asiwahi kanyaga tena hapa.
Na wewe nini unaandika? Mbona ni vitu nyingi hivi? Nini unaandika? Vijiti. Hebu chora hapa, chora vijiti hapa mpaka 20.
Mom, kuna mtu anabisha.
Ni nani huyo usiku huu jamani? Hamima. Usiku huu kuna nini kwani? Hebu ingia ndani tafadhali. Ingia ndani. Ingia ndani Hamima, sasa ni usiku. Hebu ingia ndani ukae kwanza, sasa ni usiku. Kwani kuna shida gani jamani? Hamima.
Maisha yamenishinda dada.
Yamekushinda kivipi?
Ben, shemeji yako
Beni ana shida gani? Amefanya nini?
amenifukuza mnyumba.
Ata amekufukuza kwa sababu gani?
Siwezi kupata mtoto.
Jamani.
Inaniuma sana.
Inakuuma kweli dadangu, lakini jipe moyo, najua unaumia. Sasa usiku huu amekufukuza hivi, anajua umeenda wapi?
Siamini kwamba Ben mtu anaweza nifanya hivi mimi leo hii.
Jamani dadangu, usilie. Nakwambia kila wakati usiwe mtu wa kulialia kila wakati. Sasa yako wapi? Nani amekuleta paka huku? Nyamaza dadangu, nani amekuleta paka huku?
Nitaenda wapi mimi?
Dadangu hata usilie. Hebu nyamaza tafadhali. Hebu nyamaza dadangu. Usilie. Mimi ushauri wangu ni huu. Wanisikia vizuri? Wasikia dadangu? Mimi saa hii nitakupatia mahali ulale kwa saa hii usiku, kwa sababu kesho shemeji yako atakuwa amefika. Nitakupatia mahali saa hii ujitulize, lakini kesho ushauri wangu nataka uende nyumbani. Umesikia? Uende nyumbani.
Nitaambia nini watu mimi?
Nenda nyumbani kwa wazazi wako dadangu. Nyumbani ni nyumbani, hata kama ni msituni, hata kama kuna umaskini, lakini nyumbani ni nyumbani. Sasa utaishi huku na kulia mpaka lini? Angalia hivi amekufukuza hivi, anajua umeenda wapi? Anajua umeenda wapi? Huyu mwanamume mbona ana roho chafu jamani? Mwanamume ana roho ya aina gani lakini? Kwani anaona ni kosa lako, unafanya makusudi kukataa kubeba mtoto wewe?
Dada, maisha yangu yameisha.
Ha?
Maisha yangu.
Simama dadangu, tendo kapumzike, kesho tutaongea vizuri, sawa? Sasa ni usiku, simama. Simama basi, simama.
Asante dadangu.
Simama, sasa ni usiku. Pole basi, jikaze nawe usilie, sasa ni usiku. Nyamaza.
Nitaenda wapi mimi?
Usilie, nyamaza dadangu, usilie.
Baba Kiara,
Naam.
ile jambo kuhusu Amima, mimi naona ule uamuzi haukufanya sawa. Amima mwenyewe amepitia mambo mengi mazito. Huko aliko mwenyewe hata tujui apitia nini. Unajua hata yuweza chukua uamuzi ambao sio sawa.
Sasa hiyo itajua mwenyewe bwana.
Si sawa, lakini ni mtoto wetu wa kike wa peke yake tena.
Ndio hivyo ndio nimekuambia, huo ni uamuzi alikuwa amejibebea mwenyewe, mimi nifanye nini?
Rudisha moyo nyuma, Baba Kiamima.
Ha? Zaidi ya upi ndio ambayo nirudishe zaidi? Wewe mwenyewe umeona yule mtoto vile nimepelekana naye. Na nimejaribu kumweleza hakutaka kujua. Wataka niseme nini? Mimi nishazungumza, nimezungumza, it's final. Mimi ndio uamuzi hapa. Hapa ni kwangu bwana.
Hapa ni kwetu sote.
Wewe umefanya kuja kupapata.
Nakubali kabisa, lakini mtoto wetu huyu amepitia hatari mengi mazito.
Ndio nimekwambiaje wewe wacha.
Kwa nini tuwache apitie dhiki?
Mi naona kwanza mazungumzo kuhusu mtoto tuachane nao. Maanake mimi naona pale mahali tunapokwenda hata wewe utakuja kumfuata. Maanake naona wataka kunipanda kichwani sasa.
Si sawa huo uamuzi. Si sawa uamuzi unaofanya jamani. Mzee gani asitaka ushauri huyu? Amima mwanangu, sijui yuko wapi jamani.
Dada, nimesikia kilio chako na mambo ambayo umeweza kunieleza nimeweza kuyapata, na kosa kuu ambalo liliweza kufanyika ni kutomsikia mzazi. Mzazi yule ni Mungu wetu wa pili. Biblia inasema kwamba heshimu babako na mamako, siku zako zipate kuwa nyingi. Ile heshima peke yake ndiyo radhi ya maisha yako. Kwa hivyo itabidi uweze kuenda kwa wazazi, unyenyekee kwao, uombe msamaha na wataweza kukupatia radhi.
Baba mchungaji, ni kweli ningetamani sana kwenda kuomba radhi nyumbani, lakini nilishaenda tayari, baba akanifukuza na wala hana haja hata ya kuona uso wangu.
Ni kweli kabisa unayoyasema, lakini tutaweza kuomba na Mungu ni mwaminifu, ataweza kunena naye, atafanya moyo wake uwe mwepesi, na utakapoenda kwake Mungu atakuwa amefungua njia. Tuko na tumaini juu ya Mungu, usiwe na wasiwasi.
Asante sana bwana mchungaji.
Karibu sana. Basi tutaweza kuangalia mahali ili uweze kukaa ama uweze kujikimu katika maisha tunapongojea Mungu aweze kufungua njia.
Asante, asante sana.
Karibu sana. Jitie nguvu, jitie nguvu, Mungu yupo pamoja nawe na atakushindania kwa kila jambo.
Nifanye nini mimi?
Mungu ni mwaminifu, Mungu anaweza yote. Karibu sana dada Grace kwa kusikia wito wangu na ukaweza kuja kwa haraka. Wacha Mungu akubariki sana.
Amin.
Ni leo nimeweza kujiliwa na msichana mmoja ambaye amenieleza shida zake na tukaweza kumwomba Mungu aweze kumtatulia shida hizo. Na nikaona pia niweze kukuita kwa sababu katika kanisa hili wewe ni mtu ambaye uko na hekima zaidi na uwezo ambao Mungu amekubariki nao, kwamba unaweza kutusaidia. Msichana huyu haja yake ni kubwa sana, lakini nina imani kwamba unaweza msaidia kwa njia yoyote hivi. Sijui wasemaje dada.
Nimesikia bwana pasta, msichana nitamchukua, nitakaa naye, nitamsaidia kadri ya uwezo wangu mpaka pale Mungu atakapomfungulia. Kwa hilo usiwe na shaka.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo ninaomba niweze kwenda kumuita ili muweze kufahamikiana.
Amin. Amima. Amima.
Mama?
Hebu njoo kidogo.
Shikamoo baba.
Marhaba. Habari za hapa?
Salama.
Maendelea vyema eh?
Nilikuwa nataka kukujulia kwamba ni jana nimetuma fundi kwa ajili ya hii shida ya mapepo hapo jikoni. Yametengezeka?
Ndiyo, alikuja fundi akatengeneza, lakini bado mfereji inavuja maji.
Bado yavuja? Okay, wacha nitashughulikia hilo jambo. Na waweza kuwa na shida zingine zozote ndani ya nyumba?
Hata hakuna shida vile.
Upande wa jikoni?
Hamna shida vile baba. Ni vile jana nilipokuwa nafanya usafi, mopa ilivunjika bahati mbaya.
Yeah. Mopa. Okay. Sawa, mama umesikia?
Nimesikia.
Sitaki matatizo yote kwa upande wa msichana. Sawa?
Sawa.
Yeah. Na nini tena?
Hamna baba.
Hamna shida eh? Okay, asante. Rudi kazini kwako. Rudi kwa shughuli zako, asante.
Aya, asante baba.
Alafu Babake Roda, waoneleaje hii karo ya muhula ujao tukailipa mapema kwa sababu mambo ni mengi.
Sawa Mama Roda. Hilo si tatizo. Kesho nitapitia benki na nitamalizana na hayo. Ni sawa?
Ni sawa mama. Endelea kunywa chai basi je kapoa. Na mimi wacha niende huko jikoni nimwangalie Amima.
Asante, asante. Asante Mama Roda. Asante Mama Roda. Asante. Amima,
Be baba.
umeshindaje?
Salama, shikamoo.
Mama yuko wapi?
Mama aliniaga asubuhi.
Yeah.
Aliniambia yuenda chamani, atarudi jioni.
Atarudi jioni?
Ndiyo baba.
Okay. Ametoka tangu asubuhi?
Ndiyo.
Okay, sawa. Sawa.
Aya, karibu.
Asante.
Oh, baba.
Mima.
Nisaidie nini baba?
Amima. Si tusaidiane.
Hamna, we ni kama babangu, mi siwezi fanya kitu kama hicho.
Amima, wewe ni mtu mzima sasa.
Nitamwambia mama.
Amima, hapana wewe.
Nitamwambia mama. Ah! Niache!
Tutasikika.
Niache! Oh no!
Hello sister, kuna huyo mama yuko hapo kwa waiting bay. Yeah, mlete huko. Mama, imekuwa kuwaje mpaka mgonjwa akawa katika hali hiyo?
Hata mimi bwana dokta siwezi nikakueleza ilikuwa kuwaje. Maana mimi nilikuwa siko na nikiingia nilimpata yuko kwa floor na kuna povu la toka. Nikamchukua nikamkimbiza hospitali. Sasa siwezi jua chanzo ni nini ama kulitokea nini.
Hapo awali hakukuwa na pengine mgogoro baina ya wewe na yeye
Hata sijawahi kabisa.
na yeyote pale kwako nyumbani?
Hapo nyumbani sidhani, lakini kwa vile mimi sikuwa karibu, siwezi jua. Ni apate nafuu ndo tujue.
Okay. Yeah, katika hali yake tumeweza kuidhibiti na sumu tumeweza kuitoa mwilini mwake. Kwa hivyo yuko sawa sahi.
Naweza nikamuona.
Ndio, unaweza kumuona. Nadhani ni masaa ya kumuona.
Amima. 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 Vipi, wajisikiaje?
Mama, mama,
Waendeleaje? Wapi kumezidi?
kichwa.
Kichwa. Na kwa nini umechukua uamuzi wa kujiua?
Mama, baba,
Baba ana nini?
baba, baba.
Ana nini baba? Usilie, nieleze.
Mama amenijisi.
Baba amekunajisi? Na kwa nini hukuniambia?
Mama, inaniuma sana mama, inaniuma.
Ah, nyamaza. Nyamaza. Wacha mimi narudi nikaonane naye, tukae tuongee, kisha kesho nitarudi.
Ay, jamani mama,
Tuje tuone kama tutatoka ama ni vipi. Sawa?
siwezi rudi mama, siwezi rudi nyumbani, siwezi.
Tutaongea hayo yote, tutayaongea.
Alichonifanyia baba ni kitendo cha unyama sana.
Usio na wasiwasi, tutaongea hayo yote, yataisha. Ni sawa mama?
Nilimheshimu sana baba, siwezi. Ni kweli daktari, huu ni muda wangu wa kutoka hapa hospitali, lakini nikitoka hapa nitaenda wapi mimi? Na ni kama vile nilivyokueleza, sina mahali ya kuenda. Maisha yangu yamenishinda.
Usilie. Usilie.
Nimekosa nini mimi?
Kuna sababu Mungu alikupa sana nafasi ya pili, na hivyo anajua mpango ambao amekuwazia wewe. Kwa hivyo I'll see what I'll do.
Hivi mimi nimkimbilie nani? Mbona dunia imenitenga?
Usijali. Hayo hayapati miti wala mawe. Ni sisi binadamu ndio tunayapitia kama hayo, lakini I'll see what I'll do. Panguza machozi na utulie.
Daktari nisaidie.
Ni sawa, ni sawa. Acha kwanza tuangalie mambo ya bill, alafu sasa.
Daktari nisaidie, daktari.
Ndio, ndio. Sawa. Tulia, sawa? Sawa. Usilie, usihofu na wala usisononeke. I'll see what I'll do.
Asante sana.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, hapa ndio nyumbani. Karibu sana. Oh. Karibu. Oh, Jesus. Karibu, karibu. Karibu nyumbani. Feel at home. Feel at home. Karibu.
Sana. Halo.
Hi bro.
Ah, karibu sana.
Asante.
Hata nakaribisha wewe. Sasa Ann,
Naam brother.
huyu ni Hamima, ni mgeni wetu, tutaendelea kuwa naye kwa sasa. Hamima, huyu ndiye Ann, dadangu mdogo. Tulizaliwa tu wawili. Feel at home.
Karibu.
Asante.
Na usisahau tengenezea African tea kidogo, ile hot hot.
Sawa sawa.
Haya.
Haina shida.
Dr. Joshua,
Naam.
hivi unajua yeye ni mwanamume tofauti sana?
Maanisha vipi?
Yaani ninaposema uko tofauti, tangu nianze kuona wanaume katika hii dunia ama mimi mwenyewe experience yangu, sijaona mwanamume mwenye roho yako. You are so different.
Kuna watu walioumbwa sura nzuri wakapewa roho tofauti, na kuna watu walioumbwa sura ambayo haipendezi, lakini roho waliajaliwa. Kama usemavyo wewe, siwezi jua kama wasema ukweli ama vipi, maana chumvi haiwezi jua ni chumvi mpaka mwingine aje aionje ndiye aseme ni chumvi. Vile tulivyolelewa sisi ni kwamba baba mwenyewe hatukumuona, mimi na yule dadangu mdogo, na mama naye aliondoka wakati tuko wadogo sana. Sasa marehemu mamangu, Mungu airehemu roho yake mahali pema, ni kwamba alitulea katika hali ya hulka njema, kutii maadili, kufuata vitu ambavyo vinavyostahili, na akapenda sana tukuze kitu haki katika maisha yetu. Sasa ilipotimia kwamba mama hayuko tena, nikajitwika majukumu ya mzazi pamoja na mtoto. Yule dadangu ikawa ananitegemea mimi katika ufadhili wowote ule, ili ale, anywe, alale, ni kwangu mimi. Sasa ilibidi niache shule, nikaenda nikatulia katika hali ya kuvumbua riziki, kutafuta vibarua huku na huku. Ndio nikafikia mahali kwa mzee mmoja pale ambaye alinikimu, akanichukua kama mtoto wake. Nilienda pale kama kibarua, lakini yeye alinichukua kama mtoto wake, na yule dadangu pia akatuchukua tukaketi hapo. Sasa yeye akaona upande wa kubukula, yani kitabu na bukula bukula kidogo, basi akanifadhili upande wa masomo. Nikasoma, nikahitimu chuo kikuu, nikawa daktari. Sio kitu tu ambacho najaribu kubuni ndani yangu, bali ni kitu ambacho nimekuwa kikikaa ndani yangu mimi mwenyewe.
Sasa roho vile unavyosema, najaribu kurejesha ama kusema asante kwa yule yeyote ambaye anahitaji msaada wangu. Mimi nilishikwa mkono ndio nikafika mahali nilipo. Hivyo yeyote yule ambaye anataka usaidizi kutoka kwangu, yeyote yule ambaye anafaa nimsaidie, siwezi mnyima, maana hujui naye kesho atasaidia wangapi. Mimi nilisaidiwa na tena nasaidia.
Ama kweli ni wachache sana wenye roho kama yako, mtu mwenye anajua hisani ya kitu na utu. Umenifurahisha sana.
Nashukuru.
Pole kwa uliopitia.
Nashukuru kwa kunimiminia sifa ambazo hukuzitunga, zimetoka moyoni mwako. Lakini kwa vile muda nao hauniruhusu, basi nakusihi ukapumzike, maana maadamu mi kesho kuna mawili matatu operation nitaenda kufanya. Nimeshafanyiwa booking, kwa hivyo katika hali ya kusaidia. Sawa.
Ni sawa. Na Mungu akusaidie sana, uwe na kazi njema.
Shukuru.
Haya, usiku mwema.
Shukuru, siku mwema.
Unajua nini Ana?
Naam.
Mi napenda sana maepo. Hivi umefikiria nini kuleta maepo leo?
Nimeonelea tu nikuletee kwa sababu pia mimi napenda sana.
Kweli?
Ndio, Daisy pia anapenda.
Nimesikia raha kusikia hivyo. Alafu
Naam.
nakuona kama una kitu cha kusumbua vile.
Hapana, niko sawa tu, maisha tu ya kawaida.
Sa ukisema maisha unamaanisha nini dadangu?
Sielewa tu maisha ya ujana, mambo tu ya kawaida, waelewa nadhani.
Ona, maisha ni magumu na kiupande mwingine maisha ni mepesi. Nitakuwa namaanisha life is how you take it. Kuna chances za maisha na ukizibeba vibaya utafade tu hivyo. Wewe ni mrembo, you got all the qualities, eh? Chenye mwanamume anaweza taka kwa mwanamke, but ile siku moja utamess katika maisha, hiyo urembo itakuwa si kitu. Kama mimi nikikupata historia yangu mimi, hautaamini, hauwezi amini. Nimepitia machungu sana mpaka kufikia hapa leo. Sijui nikwambie nini.
Niambie tu.
This is life. Unaona,
Naam.
I used to be very cute. Acha sahii nimechapa. Kuna wakati nilikuwa
Bado wewe ni mrembo tu.
Achana. Kuna wakati nilikuwa nikitembea hivi, Kila mtu all eyes on me. But I chose the wrong way of life. Nilijizidisha kujiona mrembo, kutaka kujua mimi ndio mimi, siwezi sikiza mtu mwingine, then I went the wrong way. Chenye nilipata kama return.
Ushauri wako mzuri na nitautilia maanani.
Sio tu utilie maanani Ana, ni ufikirie, ujifikirie vizuri. Unaona wanaume wamepita huko na masuruali tu, akipita ana bounce, ana gari, sijui ana nini. He, ile siku utakuwa kwa nyumba yake, utatamani hapa kwa kakako wewe. Mimi nakwambia.
Sawa, nimekusikia.
Life ni venye utaibeba, kumbuka. Vile utaibeba ndivyo itakupeleka.
Sawa.
So choose well. What you choose is what you get.
Kwa mtazamo wangu naona ni heri uende nyumbani kidogo wasalimie wazazi.
Sasa hilo swala la kusalimia wazazi litakuwa ngumu. Maana babangu alinifukuza kaumpa. Hataki hata kuniona. Sasa mimi nyumbani nenda wapi? Nina nyumbani kweli mimi?
Haijalishi. Na mama je?
Yaani ndo unazidi kunikoroga yani.
Najua kichwa cha nyumba ni baba. Hata kama mama yuanipenda na baba hataki, unaona mama yuweza fanya chochote.
Hao walikuja pamoja ili wakapatikana katika ulimwengu huu, na hakuna aliye kwamba kwa maisha haya hana doa. Kila mmoja ana doa zake. Kwa hivyo wewe piga moyo konde, rejesha moyo, urudi nyumbani ukamwone baba, ukamwone mama, angalabu ungepata heri zao na baraka.
Hivi wewe uko tayari uende ukanione nikifukuzwa ka shetani, yaani mtu mwenye ambaye hajielewi?
Naam. Maadamu nitakuwa si ukifukuzwa huangukia mikononi mwangu.
Wewe Joshua si mtu mzuri.
Sasa tatizo nini?
Yaani wewe wataka mimi nikafukuzwe, niaibishwe mbele za watu ndo raha yako. Wewe humjui babangu.
Mbele za watu itakuwa ni mimi peke yangu, na ukifukuzwa basi uko na yule wa kumlaumu, maadamu ni mimi ndio nimekupeleka huko nyumbani. What's the problem? Just go and see dad, mom, say hi to them.
Okay, I'll think about it. Haina shida.
Hopefully today I'll get the answer.
Ni sawa, acha tu nifikirie. Acha niende ndani nijifikirie then nitakujibu. Sawa?
Lakini liwe jibu la kuridhisha, maana tusiketi tu hivi tuwajikalia humu mjini na ilhali mle mashambani hawaelewi uliko.
Ni sawa. I promise you nitakupatia jibu leo before ifike usiku.
Na hiyo ikuwe sawa, maana yaweza kuwa nyumbani wanaomboleza na ilhali pengine uko hai.
Mama.
Amima. Amima, wapi jamani?
Usijali mama. Mama.
Twakuomba msamaha jamani Amima.
Usijali mama, imekuwa story ndefu.
Shikamoo.
Twende ndani nitakueleza.
Karibuni.
Na baba yuko wapi?
Baba yuko ndani lakini hasikii vizuri.
Jamani, ana nini babangu?
Hasikii vizuri.
Hebu twende.
Njoo njoo tuongee.
Oh, baba. Oh, babangu mimi.
Karibu nenda kaketi.
Baba. Baba, uko na nini babangu wewe? Oh, baba jamani.
Babako Amina, babako yaumwa, ameumwa muda mrefu, ana matatizo ya moyo, yahitajika transplant.
Baba jamani.
Tumejaribu kumuuguza mpaka mashamba tumeuza, hali
Uko wapi Amina?
Niko hapa baba.
ndiyo hiyo baba.
Jamani mama.
Nimekutafuta.
Tangu lini magonjwa kama haya jamani baba, baba.
Nimekutafuta kila mahali mwanangu, samehe sana.
Baba, nilishakusamehe mimi.
Samehe, samehe tena sana mwanangu.
Ah, baba. Baba usilie baba, wanihuzunisha babangu.
Samehe sana mwanangu, samehe. Samehe sana.
Kidogo tu,
Oh baba. Baba utakufa baba. Baba ufi wewe.
kidogo tu. Mzee, unahisi vipi? Kifua kinauma?
Huyu amekuwa akipata shida, hata hawezi pia kusimama,
Aha.
Baba.
hawezi kupumua, kuzungumza pia ni matatizo, hawezi.
Baba.
Okay.
Baba.
Na kikohozi akitema huwa kiko kivipi?
Oh.
Kwa sasa hawezi kabisa, pale ilipofika kuta kwenyewe ni kwa tabu kabisa.
Mm.
Sijui tufanyeje tena.
Okay.
Baba. Baba. Baba jamani. Baba, mama, baba. Jamani baba.
Babangu, utapona baba. Baba, utapona.
Mama yuko hapo chini yuaja. Hapa tu karibu yuaja. Usitie wasiwasi baba, utapona tu. Yuaja.
Alikuwa yuongea na daktari mwingine hapo reception.
Sawa, mgonjwa anahitaji kupumzika, naomba tuondoke tukuje masaa ya saa 10.
Dr. Josh, babangu.
Naelewa, hata ni babangu pia.
Mwangalie vizuri sana babangu, dokta.
Lakini daktari,
He is in safe hands.
hali yake unaionaje?
Ni nzuri, si kama vile ilivyokuwa pale awali.
Baba, nitakuja kukuona baadaye.
Sawa, usijali brother, itakuwa sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa daktari. Asante.
Sawa.
Sawa baba.
Love searches for people
Yeah.
and the people search for love. But in quest for love, people only settle for attention. And it is only
Hey, hey. Nini mbaya, doc? Josh, what's wrong with you? Are you okay?
yeah, iko sawa.
Hey. Are you okay? Kidogo niue.
Yes.
What?
Will you?
No. No, I can't. No. Oh my God, I can't. I'm sorry.
Yes.
No. I can't, Josh. I can't do this.
Why? Why?
I've been through a lot. Siwezi.
Don't live in the past.
I'm sorry, I can't do this.
Mwanangu Amima,
Naam baba.
mimi naona huyu rafiki uliompata safari hii, huyu kijana huyu Joshua, naona ndio chaguo sahihi kabisa. Maana namuona anakujali, anajali familia yako. Unajua kushughulikia mtu kwa ugonjwa kama ule niliokuwa nao, kwa mtu asokujali mwanangu, si rahisi. Huyu kijana yuko na moyo tena sana. Tena ni mtu mwelewa. Alafu nimemwona kama yuko na imani sana. Kwa upande mimi huyu nimeona kama ndio kidogo naweza kuwachagua sahihi, lakini sijui kama wewe unaonelea vipi mwanangu.
Baba, nimekuelewa. Na kwa hilo nitalifanyia utafiti.
Kwa hapa mimi kidogo na kuunga mkono kwa hapa. Sababu nikifikiria huu ugonjwa wangu, kama si yeye ningekuwa wapi sasa hivi? Ugonjwa unasikia kubadilishwa moyo si rahisi.
Kweli baba. Ndiyo baba.
Tena si maelfu, ni mamilioni ya pesa. Unaona amepoteza muda wake mwingi
Ni kweli baba.
kukushughulikia wewe na mimi. Kwa hivyo mimi naona huyo ndio chaguo sahihi kabisa.
Sawa baba. Wazo lako ni nzuri na ni sahihi. Lakini nipe muda kidogo baba, nijifikirie, nikupatie jibu lililo sahihi.
Hamna shida, kwa muda wako tu.
Ila kwanza kabla sijaenda zangu mjini, lazima nikutengeze ile kahawa yenye umezoea. So wajua baba ile.
Oho, kabisa, ndio nitashukuru.
Siwezi kukuacha bila kunywa baba.
Asante, hilo tu ndo nalokupendea mwanangu Amina.
Usanielewa? Acha mtu wake nende majikoni.
Kabisa. Asante. Dai, nakupendea hilo tu mwanangu Amina. Nimeshukuru sana kwa ujio wenu wazee wenzangu. Nimewakaribisha. Karibuni sana hapa kwenye boma langu hili, na nimeshukuru sana kuniletea mkwe wangu. Kwa hilo mimi niko radhi kabisa, hata nimefurahi sana. Kwa hivyo karibuni sana tena sana. Jisikieni mko nyumbani.
Hata si pia tunashukuru sana, umetukaribisha vizuri sana, tunashukuru sana.
Ndio. Haya. Asanteni, asanteni. Sasa mimi hawa wanangu mimi niko na radhi nao, hata mimi nitawaachia radhi zangu kamili.
Ndio.
Watakako kwenda waende wakiwa radhi. Sijui kama mtanipigia magoti hapa angalau ni wahase wanangu. Tafadhali. Baba, piga magoti hapa. Ni waase na waachie baraka zangu.
Huo mkono kwa
Sasa wacheni mimi niwaachie radhi zangu wanangu kule mwendako.
Mwenyezi Mungu awajalie mpate kizazi mpaka muone wajukuu wenu. Haya mama, muende salama.
Maneno mazuri.
Sasa
Mzee mwenzangu, umechukua hatua nzuri kwa kuwaunganisha watoto ili wakaweze kwenda kuishi maisha mazuri yenye furaha na radhi zote. Kwa hivyo kwa hilo peke yake kwangu mimi ni shukrani, na nadhani hata hao wageni wote waliohudhuria jambo hili pia wamefurahia kwa hilo.
karibuni sana, karibuni sana.
Ni asante sana.
Sijui vipi mama Amima huko ndani, sijui kama shughuli yaendelea vipi.
Kulikuwa kuna chakula, nimewacha watu bado wanaendelea kuandaa. Wacha nikakiangalia.
Haya, itakuwa vizuri zaidi, itakuwa vizuri.
Nashukuru sana kwa mapokezi na kuniruhusu nichukue ua lenu.
Karibu sana baba, karibu sana.
Cheupe ndio nashukuru, tutakaa naye vizuri, lakini sijamuona shemeji yangu.
Shemegi yako alipigiwa simu asubuhi akatoka ameenda kwa mipango ya kazi. Nafikiri unajua kuna kipindi amekaa bila kazi. Sasa leo kama bahati amepigiwa simu akaambiwa kuna wanenio, ndo ameenda kujulia shughuli hizo za kazi. Lakini lao kama sio hivyo ungemuona hapa. Karibu sana.
Babe, simama hapo hapo. Hebu simama kwanza.
Kuna nini?
Kuna kitu nataka kuconfirm. Babe, ni wewe Ben?
Ni mimi.
Nini ilikutokea Ben?
Historia ndefu sana. Historia ndefu sana.
Ah, babe, huyu ni Ben.
Ben?
Yeah, yule nimekuelezea story yake.
Ben.
Huyu nani?
Ben, this is my husband, Josh.
Your husband?
Yeah. Pole sana Ben. Kwani maisha yalikuwaje?
Historia ndefu sana. Unajua mambo alikuja kukorogeka kule kazini. Kukawa na kesi ambazo zilikuwa zinaniandama, mambo na wizi nini. Nikasimamishwa kazi. Kwa sasa nina muda nahangaika nikitafuta kazi.
Babe, unaweza mtafutia Ben hata kama ni kazi afanye for the time being, ili aweze kujisaidia kimaisha.
No problem. No problem. Tutakutafutia mahali pa kujishikilia kidogo, at least uweze kujikimu kimaisha.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Pole pole.
Nitashukuru sana tena sana.
Pole pole.
Kwa kuwa kweli hali ninazopitia saizi ni mimi na Mwenyezi Mungu tunaelewa.
Jamani. Sisi
Marafiki waliokuwa wengi wameshanikimbia. Nimebaki mimi tu mimi.
pole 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 pole. Basi tushinyesewe twende ngaa mahali tuka apate kikombe kidogo hivi. Ann! Ann!
I'm coming.
Hey.
Vipi kaka?
So,
Umeshindaje?
shukuru.
Kazi?
Kazi nzuri. Amima yuko?
Hamima amelala.
Ana nini?
Mwenyewe tu kupumzika. Yeah.
Sasa na habari kidogo. Lakini natumai haitakushtua kwa sababu kwanza umekula?
Ya, nishakula, nimeshiba, niko sawa.
Mimi ndio nimesahaulika.
Bado kuna chakula ilikuwa imebaki. Yeah.
Leo kule kazini Nakumbuka mwaka uliopita nikijaribu jaribu ku apply ile scholarship.
Yeah.
Sasa leo nimepokea email na baadaye wakaconfirm kwamba I've received a scholarship ya kwenda Singapore.
Yes. What? No, tell me you're joking.
No, I'm not joking.
So kaka, ina maana tutaenda kuishi huko?
Lakini si ni mimi ndio nimeitwa, sasa utabaki.
Ah, mbona kaka?
Ah, basi tenda sote.
Sawa, nimefurahia sana sana tena.
Kwa kweli siwezi kuacha. You are the only family I have. You and Hamima. So I have no option rather than going with you. Tukifika huko tutafute mahali. At least nawe tena ukachume chume kitu.
Wow, so proud.
Yeah. Na naona kule college itabidi uende wape notification kwamba ya either you are deferring your studies, utakuja baadaye ama utaminate tu kabisa.
Yes.
Sasa hiyo itategemea na wazo vile wewe mwenyewe utaamua.
Ni sawa. Yeah. Natamani mama angekuwa hai aone mafanikio yako. Najua angefurahia sana. Lakini yote hayo tumwachie Mungu.
Mama, ukinikumbusha mama kweli, lakini umesema tumwachie Mungu.
Yeah.
Shukuru. Na tafadhali, tafadhali, hata kama ni Hamima atamjulisha, lakini hakikisheni mmejiandaa mapema, tusifike huko ukasema ulisahau chaja Kenya.
Ah, ah. Haiwezi kaka. Ninafurahia sasa nda kujipanga vizuri. Nike kila kitu changu tayari.
Sasa mimi wanangu, mimi nawatakia tu safari njema.
Ehe, baba.
Na vile kidogo saizi najisikia nafuu. Nafurahi tena sana sana.
Ni kweli baba.
Ndio, ndio. Mlisema mnaenda wapi vile?
Tuelekea Singapore.
Oh, Singapore. Ndio, ndio, ndio.
Au vipi babe?
Ah.
Tuelekea Singapore.
Sasa mtakapokuwa huko tafadhali usinisahau, msitusahau huku kabisa mimi na mama yenu, ha?
Kwanza baba, tulikuwa na
Mtukumbuke angalau na sisi huku mashinani pia.
Ndio kabisa. Yote itakuwa sawa.
Maana wajua watu wakishakwenda huko mara nyingi mambo ya huko si kama huku, watu kusahau ni haraka sana.
Ah, ni kweli.
Usisahau mwanangu basi.
Haya.
Usisahau. Wewe ndio mwanangu pekee yangu.
Baba, mwende salama bwana. Ndio, safari njema baba.
Mwanangu wewe usisahau. Ah, ukanitunzie mjukuu wangu na.
Sawa, usijali mama.
Sawa. Barabarani.
Sister, safari njema eh?
Ndio.
Na mwangalie angalau bwana, si unajua hali za huku bwana, mambo si mazuri vile.
Usijali kakangu.
Ukatumane ka kitu bwana, shui shemeji na yeye kama kazi zimepatikana huko basi mjaribu kunishtua ama vipi?
Usijali, wajua wewe ndo kakangu wa kipekee.
Kabisa, usinisahau dadangu.
Tumezaliwa sisi wawili tu.
Usinisahau kabisa.
Siwezi kusahau kakangu.
Maana maisha haya bwana si ni kusaidiana.
Ndio hivyo.
Sasa
Haya.
shemeji, nilikuwa nataka aingie bwana. Ah, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Salama. Haya.
Amima, safari njema.
Sawa.
Basi usitusahau kutupigia pigia simu huko angalau pia.
Siwezi.
Haya shemeji.
Haya bamkwe.
Sawa sawa.
Safari njema bwana.
Sawa sawa.
Sasa ni kama nilivyokuelezea.
Haya, Mima usisahau Amima.
Haya haya.
Sawa mama.
Naombea safari njema.
Haya.
Haya shemeji.
Wewe angalifu barabarani.
Salimie. Mwangalie bwana, msije mkatusahau sana hapa.
Sawa jamani, mbaki salama.
Haya haya, safari njema.
Mwema eh?
Haya haya. Haya haya, bye.
Habari za masiku Bernard.
Mungu anasaidia, mimi mzima naendelea vizuri, hofu kwako.
Na kuhusu kazi yako mpya, je, unaionaje?
Da, hapo kwa kazi ndo kwenye balaa kwa kweli, kazi mingi, kipato kidogo.
Ndio hivyo ndugu yangu, maisha ni kupanda na kushuka. Wala tu usitie hofu. Leo uko chini, kesho utakuwa juu.
Hapo kwa kurudi juu sasa ndo kwenye balaa, sidhani kama naweza rudi, maana Kwa kweli kama ni bahati nilishaipata na nikaichezea.
So unaona, hapo ndipo napoanguka. Kama una malengo, usiwahi choka Bernard. Amka, jikukute, songa mbele na maisha yatakuwa mazuri.
Hapo sidhani kama utakuwa waniambia kweli. Unajua mimi hata nimeshakata tamaa na nilitamani hata kurudi shamba.
Usijali, usikate tamaa. Ninavyokujua Bernard, wewe ni mtu mchapakazi sana, mwanamume mkakamavu asiyependa kushindwa, na nina imani ipo siku utarejea katika hali yako ya zamani, ila tu kwa moja, usisahau kumweka Mungu wako mbele. Hilo ndio nguzo la maisha yako. Anyway, by the way, hata tuachane hizi story mingi. Nilikuwa tu nimekuja nikuarifu kuwa hivi nilivyo nipo safarini. Baada ya siku mbili tatu hivi nitakuwa nasafiri kwenda zangu Singapore na mume wangu.
Safarini?
Ndiyo.
Mwenzangu, nyota imesha kuangazia.
Nashukuru sana Bernard, lakini kila mtu na siku yake. Ni kuomba Mungu tu. Alafu Ben, kabla sijasahau, ningekuomba kitu kimoja. Ndiyo nitasafiri naenda nje, lakini uhusia wangu wa mwisho ni huu. Ukipata mke, mtunze, mpende na usimpimie mapenzi, na wala usiwahi rudia ulichonitendea mimi. Mpende zaidi unavyojipenda wewe, na umweke Mungu wako mbele, muishi kwenye ndoa yenu na amani. Mimi sina mengi ya kukuambia. Kwa heri. Sijui tutaonana lini.
Nipatie mtoto.
Unaninyanyasa Ben.
Mimi mwenyewe bado mchanga tu. Nina nguvu za kuzalisha. Hauwezi niambia na adopt mtoto. Wakati wa kuja huku mimi nilikufuata.
Katika mahesabu.
Wala hesabu hainichangani. Najua tuko wawili, mimi na wewe tu peke yetu.
Ni sawa. Basi tutakuwa tunajiba hivyo hivyo hivyo, alafu tunakuja tunaongea angalau tutoane upweke.
Kama ni mapenzi ya dhati basi wacha mpenzi nikupe wewe. Kama ni shamba la maua basi shamba langu ni wewe. Basi sikiza yangu nikwambia, yenye yatatuweka pamoja forever. Usifate ya wale wenye vikao, sije wakaja tucheka wao.
Pia nijipe shughuli pale kidogo. Sije tukapatikana hapa. Tukapatikana hapa kwa balaa.
Wewe ni kijana mzuri.
Nashukuru.
Umeonyesha juhudi zako katika hii familia na ukakamavu.
Kweli bosi wangu.
Ila mimi sitaki kuendelea kuishi pale kwa geti. Nataka kukupa kazi nyingine.
Wakati wa kula bata. Sijui kama unaelewa. Nitakuelewesha, usifanye wasiwasi.
Kazi ya babu si kazi ambayo imekupendeza, lakini unaweza kuvumilia siri.
Aha, kwa hiyo nataka kuwapora?
Sikiza nikuelezee. Mimi naona kama wewe kuelewa kwako ni ngumu.
Hapana.
Ushanielewa lakini.
Nimekuelewa.
Sasa wewe kama unataka kuwa na mimi mke wangu, sikiza nikwambie kwa makini. Kama wewe unataka kuwa na mimi, kuwa na mimi. Kama wewe hutaki kuwa na mimi, basi wewe kaa peke yako.
Basi fanya bidii.
Mimi nitafanya bidii kabisa. Wewe hata usifuatilizie. Mimi nakwambia Bwana, wewe usifanye wasiwasi.
maana wako na macho. Na wako mbio.
Sisi tumkuja naona.
Ni nini? Nani? Nani? Babe!
Yule alikuja na ataenda.
Lakini kwa sasa tuko naye, ni familia yetu bado.
Sasa ulikuwa semaje?
Ah, basi pole, nakuletea habari ambayo sio mimi.
Habari gani tena hizo?
Wewe ni nani unaongea tu mlango kama unaenda vitani?
Wewe ni nani unaongea vitani? Ni mimi nikuulize wewe ni nani ndani ya nyumba?
Kama nani?
Kama nani? Utanipisha ama?
Lakini bosi, mbona asahau? Jana umeshanipa mshahara tayari.
Hapana, si mshahara. Huu si mshahara. Hiyo ni pesa yako ya matumizi, sawa?
Wewe unaona pesa kupatikana ni rahisi wewe? Wewe kama kazi imekushinda wewe acha. Wewe hebu niachie kazi yangu, nitatafuta mtu mwingine, wewe ishia.
Nenda nendeni. Yaani wewe unafanya usikiwe.
Nini? Wewe
Ai Mungu wangu, hii ni haki kweli?
Aya, mwangalieni sasa.
Yuko wapi?
Ndio huyo. Mama mtu mzima huyu jamani.
Hai. Hai.
Mama nyamaza. Nyamaza mama, nyamaza. Usilie basi. Jaribu kuvumilia mama.
Wajua kuwa baba ya umu. Hujui hilo.
Sasa kama baba ya umu.
Ndio maana mama alikuwa anajaribu kulialia ili akifa aliye vizuri.
Kwa hivyo baby, unaweza kosa kunielewa mimi.
Sitaki. Nikuelewe nini kila wakati mimi nikwambia mbangu hutaki kunielewa, nataka nikuelewe nini mimi?
Eh! Mbona mnaniarifu nusu nusu? Wamefika wapi?
Shida yako ni kuwa wewe uona kerere sana. Hiyo ndio shida yako.
Umekuwa mwizi, masufuria yankwisha.
Unasikia kaka venye unafanya.
Kitu gani wewe?
Mimi hata nikitoka nje nikitajua jina lako mimi nitakuruka. Maana siwezi nikakuunga mkono jambo lolote.
Basi mwenyewe waweza nisaidia na kitu gani?
Naweza kusaidia lakini sasa nikikusaidia alafu na mimi utanisaidiaje?
Sasa imekuwa sasa ni amri na sharti wewe unanipa.
Tusaidiane.
Nikusikiliza kwa makini. Lakini sasa wananipa sharti.
Wale wote waliolemewa na mizigo mizito na shida mbalimbali waende kwake, ataenda kuwapumzisha.
Hata kama jinamizi liko na kilo ngapi?
Hata nasikia roho yangu kidogo sasa imeanza kupata ubaridi.
Lakini kama huyo mwana wenu hataacha, basi mzee Mwajajua